Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli kwanza nampongeza Alhabibi Sheikh Othman Maalim. Tulikuwa tunakutana hapo Mlandege hapo, kuna marafiki zetu wale Unguja si mgeni mimi, Unguja pananihusu mimi. Ashirazi yule ni mjomba wangu mimi, mke aliyemuoa kule Rufiji akazaa naye watoto wote wale, shangazi yangu mimi, si mgeni Unguja. Watukufu wa Islamu, nimefurahi sana kabisa. Kwanza yule kijana aliyekuja kutoa maneno hapa mazuri na anaonyesha kuwa anatokana na Sheikh Othman Maalim. Hafidhaka Allah, Mwenyezi Mungu akulinde Sheikh. Hii ndio inayotakiwa, tuache athari nyuma yetu. Kama umri huu ni umri wa kwenda akhera sasa, hakuna kwingine, ni akhera tu. Ukishafikisha miaka 60 wewe ujihesabu karibu utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Naam, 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 naam. Ukishafikisha miaka 60 basi wewe karibu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwasomeshe sana watoto wetu, tuwasomeshe sana wajukuu zetu, tena zaidi tuwasomeshe adabu. Al-adabu afdalu min al-ilmi, adabu ni bora zaidi kuliko ilmu. Bila ya kuwasomesha adabu, basi kazi yao itakuwa ni kuropoka tu. Tena na aya zinatajwa na hadithi za Mtume, lakini wanaropoka, maana wanaliweka jambo mahala sipo. Ukisema mtu mwenye kuimba alifananishwa na mahanithi siku zilizopita, ukisema hivyo umekosea sana, kwa sababu Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilquran, si pamoja nasi mtu asiyeimba kwa Qur'an. Kuimba sio kila kuimba hakufai. Kuna kuimba kwa kumsifu Bwana Mtume Muhammad na kuna kuimba kwa kusoma Qur'ani. Sasa kila nyimbo haifai. Pale anakusudia nyimbo hizi za kidunia. Huyo Imam Ahmad bin Taymiyyah na mashekhe wengine waliopita walikuwa wanawafananisha waimbaji wa nyimbo za kidunia, ndo wanawafananisha na makhanifi. Sio mtu mwenye kuimba Akamsifu Mtume bwana. Tumesikia pale wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'a min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Maneno hayo anazungumza mtu anamsifu Mtume mbele yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tashbih wa mushabbahu bihi. Allah. Ana meremeta Bwana Mtume.
Anamsifu Mtume mbele yake. Sasa ingekuwa haifai basi Mtume angemkataza, kwa sababu yeye ni sahibul wahyi wa tanzil. Pale pale angemkataza usifanye hivyo. Anamsifu Mtume mbele yake tena kwa maneno mazuri. Mimi nasema ndugu zangu Waislamu, tuwasomeshe sana watoto wetu adabu. Hawa bila ya kusomeshwa adabu ndo itakuwa wanaropoka kwa kila mtu, wanatukana mpaka viongozi wa nchi, wanatukana mashehe. Hatari sana. Tulipofikia ni pabaya, tulipofikia ni pabaya. Na tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku chache zinazokuja mbele yetu kutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa madiwani, maraisi, wabunge. Inatuhusu sisi Waislamu, uchaguzi unatuhusu. Wala msisikilize maneno ya watu wengine wanaosema oh, hatutaki uchaguzi sijui nini. Hapana ndugu Waislamu, tufanye uchaguzi, tufanye uchaguzi tena kwa nia kabisa, na Mwenyezi Mungu atatugaia viongozi waliokuwa wema, kwa sababu nchi ikiwa na amani na utulivu ndo tunakaa hivi kwa raha, tunamsifu Bwana Mtume Muhammad. Lakini nchi ikiharibika, hakuna utulivu, hakuna amani, inakuwa ni balaa. Mimi nilibahatika kutembelea nchi zile za kivita, Rwanda, Burundi, kule Kongo, Goma kule. Ukivaa kanzu yako unapita tu, anapigwa risasi mtu mbele ya macho yetu tunaona, na hakuna wasiwasi wowote. Sisi hatuguswi shekhe, kwa sababu tumevaa kanzu. Wale Waislamu wa Rwanda wale, Mwenyezi Mungu awahifadhi wale. Sheikh Uthman, wale Waislamu wale wanafaa kuombewa dua. Wale wametujengea heshima dunia nzima, kwa sababu wakati ule mwaka 94 vita ile ya Rwanda ilikuwa Muislamu hamdhuru mtu, hata Wakristo wakikimbilia msikitini wanasalimika. Ilikuwa hivyo. Waislamu hawakujihusisha na mauaji yale. Wametujengea heshima dunia nzima Wanyarwanda wale, kwa sababu wao hawakuua watu. Ila ukiingia kanisani umekwisha. Ilikuwa hivyo yani. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Ilikuwa hivyo kule Rwanda. Sasa ndugu zangu, ikiwa kazi yetu ni kutukana watu waliotuzidi, watu wenye vyeo, maraisi, tunatukana mashehe, unategemea kitu gani tena wewe? Wewe sawa sawa na mtu anayemtukana babake mzazi na mamake.
Hii hatari ndugu zangu, bila ya kuwasomesha akhlaqi, subhanallah, bila ya kuwasomesha tabia njema watoto wetu na adabu, tutafeli. Ndio wale unaoona matusi yao makubwa makubwa kwenye mitandao ya kijamii. Tusi moja kama paja, sio kama kidole, kama paja, tusi moja. Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu wasiwe kama wale, na Mwenyezi Mungu atupambe na tabia za Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mimi nilipoalikwa na Sheikh OTHMAN MAALIM hafidhahullah nilifurahi sana, kwa sababu kwanza mimi nampenda sana yeye, alafu baba yangu mimi, baba yangu mzazi, kuna vijana fulani kule Dar es Salaam wawili, mmoja anaitwa Muhammad Khamis na mmoja anaitwa Hassan Shah. Huyu bwana anawajua. Alafu na Sheikh OTHMAN MAALIM walikuwa wakimliza sana baba yangu mzazi, lakini wenyewe hawajui, wale wakule wanajua, walikuwa wanamuona. Basi huyu bwana ikiwekwa kaseti, zile kaseti za zamani, akiwa anatoa mawaidha, mimi mzee wangu alikuwa analia, alikuwa anampenda sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemdumisha katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi. Hawa ndio watu wa kutegemewa katika mji, kwa sababu watu wanaosambaza neno la Mungu ni watu wa kuheshimika. Lakini leo adabu imekuwa hakuna, kila shekhe anatukanwa tu na kila shekhe hajui kitu, wao wanajua zaidi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa kama hivyo. Watukufu wa Islamu, mengi ya kusemwa tunayo, lakini muda hautoshi. Lakini inshallah mimi nitazungumza na shekhe, tupange mpango kabisa wa kutembelea hapa tuje kuongea na Waislamu. Basi kwa haya machache ndio yasema, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.